Kwa hiyo unakuta tulipoacha nafasi sisi kama kanisa, kama wazazi katika jamii, kuwaketisha mabinti zetu, kuwaeleza ukweli kwamba mwanamke wewe ni simba jike, na kazi ya simba jike ni kutafuta, na unapotafuta uhitaji kusaidizi na mtu mwingine, na unaposaidia hauhitaji shukurani. Yaani kazi ya simba jike, tunaona simba wa mwituni akishaleta chakula hakuna mahali anamsimanga mume wake. Hatuwezi kusikia anatamka ovyo ovyo na kusema wewe una mandevu, umekaa tu na mandevu yako hapa msituni, na watoto wako, mwanaume suruale. Hakuna maneno hayo. Mwanamke simba jike ni yule anayejitambua. Sasa wapi tumeteleza? Maadili, malezi. Hatujawaketisha mabinti zetu hao kina Epi kuambia kutafuta ni wajibu wako, sio wajibu wa me.
Sasa hivi tunataka 50 kwa 50.
50 kwa 50 si ndio hiyo? Simba jike akitambua 50 kwa 50 hata lalamika, lakini ana asilimia zote.
Okay.
Kama Biblia ukienda Mwanzo sura ya kwanza, anasema akaumba mwanaume na mwanamke akawabarikia.
Okay.
Baraka hazikwenda kwa mwanaume peke yake, kwa wote.
Zienda kwa wote.
Na baraka maana yake ni ustawi, uzidisho. Ina maana kama wewe kwako mshahara unaongezeka Happy, na kwa mume wako unaongezeka, lazima kile kitu kionekane mezani. Kionekane mezani. Kuna mahali tuliteleza simba jike alipotoka, na hii kitu watu wanakasirikaga sana, lazima tuseme ukweli. Mahali pale mafundisho ya uongo na dhaifu yalivyoingia, mwanamke akajaa, akapokea, akatoka kwenye nafasi yake ya simba jike, akawa simba dume.
Akapokea.
Simba dume ni anasubiri.
Nasubiri.
Kwa hiyo sasa mwanamke ambaye hana uwezo wa kutafuta riziki, huyo ni simba dume. Na ndio matusi yatakuwa ya kwako yote, golikipa. Mwanamke usiyejitambua. Mwanamke tegemezi. Kwa hiyo huyo ni simba dume. Kwa hiyo simba jike kuna raha yake, kuna heshima, na unatunza pia heshima ya mume wako na watoto wako. Yaani familia inaheshimika na jamii inaheshimika. Ukitoka wanasema yule mwanamke mara moja. Kwa nini? Anajishughulisha na analisha familia yake, na hatujawahi kumsikia kusema mahali popote. Ndio sifa ya simba jike, mtunza siri za familia yake.
Jike.
Hawezi kutoka na lupoka lupoka.
Sasa tunatokaje hapa mama askofu?
Kutoka hapo lazima tukubali kuketi chini kama wazazi. Wazazi, mzazi yoyote anayesikia, wa dini yoyote. Kwa sababu tunapoongelea simba jike sio kanisani tu, hata jamii yoyote tunataka tuone simba jike. Huyu simba jike atatusaidia, atakuwa afisa elimu, atafanya kazi kwa weledi, atakuwa nesi, atajituma, atakuja kuwa na familia, na katika familia unahudumia jamii yote. Kwa hiyo sasa unaposema turudi wote wazazi chini, turudishe zamani kukoka moto, tusiwache watoto kwenye mitandao, kwamba mtoto katoka chuo likizo yote, wewe kama mzazi haujakaa kuzungumza naye kitu chochote.
Kuzungumza naye.
Kule chuoni kuna mambo mengi, haujauliza changamoto alizokutana nazo. Wewe unaona tu kwamba huyu ni msomi amejitosheleza. Elimu bila malezi ya familia haiwezi kumsaidia mtoto wa kike, na inamuweka, inamtoa kwenye mstari wa simba jike. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama kanisa, kama jamii, lazima tuwarudishe, tuwe na kipindi maalum nyumbani cha malezi kama Biblia inavyosema, enyi wanawake wazee, watieni mabinti zenu nini? Akili, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo huyu asipokuwa simba jike, huyu neno la Mungu linatukanwa. Sijajua na mahali pengine chochote anachokitumia na cha kwao kitatukanwa, kwa sababu kila mtu ana cha kwake anachotumia. Kwa hiyo mimi naongelea kwa upande wangu mimi kanisani, Biblia imeniruhusu kwamba kusema kwamba tusipowafundisha mabinti zetu kuwa simba jike, neno la Mungu litatukanwa. Anasema muwafundishe wafanye kazi za nyumbani kwao. Imeainisha kabisa pale Tito 2, wafanye kazi za nyumbani kwao, usafi, kuwatunza watoto na kuwapikia waume zao kwa wakati. Hiyo ndio kazi ya simba jike. Hasa kama simba jike ni yeye ni simba dume, kakaa katoka kazini, kakaa anategemea house girl apike kila kitu. Hapo lazima matusi Mama mkwe lazima uyaogelee. Wewe ufai kama mama yako, malezi ya mama yako. Ndio hapo maumivu.
Lakini kuna wale ambao wanaolewa katika hizo familia, unakuta mume hataki mke wake ajishughulisha. Sasa utamweka kwenye kundi gani?
Sasa malezi. Malezi. Ndoa ninavyoishi mimi na mume wangu ndivyo watakavyoishi watoto wangu wa kike na wa kiume. Kwa hiyo huyu mtoto wa kiume amedaka kutoka kwenye familia yake. Mama yake akufanya kazi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile na yeye akajua yule mvulana mwanamke yoyote hataki kufanya kazi wala kujishughulisha.
Okay.